Kinyume na matarajio ya kutathmini hatua itakayochukuliwa kutatua mzozo wa uongozi katika kaunti ya Nairobi, wabunge wa kaunti walizamia hoja ya malengo ya kulipa madeni pamoja na ukusanyaji ushuru ambao umekuwa wa chini kwa muda sasa.
These allegations is being peddled around by Honorable Anthony Kiragu, who is the immediate former chairperson of the Secretarial Committee of Planning and Housing. This is an allegation that this assembly, let alone the office of the Speaker, cannot take lightly.
Kulingana na wawakilishi hao, Gavana Mike Sonko angali mamlakani na kwa shughuli zinaendelea katika kaunti ilivyopangwa.
People that I represent requires that at this moment I must be very sober. I must speak a voice of reason without thinking, without inciting. Just owed about 3.6 million, Madam Speaker. But she has walked on these corridors for the last 1 year, but because she has no opportunity to meet the brokers of the century. That, Madam Speaker, any business you did before the current government came into place, you have to part with 30%.
Huku wakiashiria kujitolea kwao kuhakikisha kwamba wenyeji wa Nairobi wanapokea huduma muhimu, walitilia pondo haja ya serikali kuu kuingilia kati na kutoa mwafaka kuhusiana na utata unaozingira kaunti.
Talk about that, Madam Speaker. We would not want the Pumwani Maternity Hospital to go back to where it used to be. We all know what maternity used to be.
Aidha, wanashikilia kwamba watalinda mali ya wananchi dhidi ya makiritimba ambao wamekuwa kwenye jiji kwa muda mrefu. Hiyo jana kwenye mkao na waandishi wa habari baada ya Kamkunji, wawakilishi wa wadi walielezea misimamo tofauti kuambatana hoja ya kuwarejesha kazi maafisa wa kaunti waliosimamishwa kazi, huku leo wakishikilia kuwa ufisadi lazima uzikwe katika kaburi la sahau. Awali, mkao wa serikali ya jiji chini ya kaimu katibu wa kaunti Simon Lebo ulifanywa, lengo kuu likiwa kuangazia utoaji wa huduma miongoni mwa wanajiji. Caleb Ratemo, K24, saa 1.